Na mbu, yani mbu anamzidi akili CCM fiwa. Fiwa baba, fiwa mama, fiwa mtu yoyote. Alafu aliyekufa awe anadaiwa pale hospitalini, anadaiwa kama watakupa mwili. Makamanda Peoples hawakupi. Yaani ufiwa unayempenda unadaiwa hospitali milioni au 500,000, watakwambia lipa deni ndio tukupe mwili, sawa sawa. Sasa nani ana akili kati ya CCM na mbu? Mbu mtu akishakufa, mbu anajua hakuna damu hapa, anaachana naye, anatafuta aliye hai. Sasa nani ana akili hapa? Kamanda Peoples anajua hamna hapa, yani hapa wewe wanataka ulipe, utafikiri huyo mtu unaenda kumpanda anaota. Makamanda Peoples, nimewaongea mambo mengi, lakini msingi wa hoja yangu, jibu langu ninalojibu mpaka lini, ni mpaka siku tutakapowaondoa kwenye vitongoji na vijiji vya nchi yetu. Kwa nini ni muhimu kuwaondoa kwenye vijiji na vitongoji vya nchi yetu? Mwenyekiti wa wilaya amezungumza, amesema ukitaka kumfukuza mwehu wala usimpige mawe wala usifanye nini, we beba makopo yake yahamishe, akija anayatafuta hayapo, anaondoka mwenyewe. Si ndio jamani? Makopo ya Samia ni wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji. Aje amke akute tumesha waanua. Makamanda Peoples, hamna kitongoji, hamna kijiji. Maza anaona makopo hayapo, anaenda zake Kizimkazi kule wajukuu. Makamanda Peoples, kwa hiyo nitoe wito mkajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Faida za kujiandikisha ziko mbili. Faida ya kwanza, utapata kile kipalata kitakusaidia ukitaka kutafuta labda kusajili laini, pamoja na kwamba utakuwa na namba ya NIDA. Ukitaka kumdhamini mtu, si ile kadi ndio inayotumika. Tujiandikishe, tusiache, jiandikishe. Lakini kama kuna mtu huko ana nia ya kugombea udiwani au mwenyekiti wa kijiji ama kitongoji, kwa kiongozi yeyote yule wa Chadema unayemjua, mwambie nipeleke kwa kiongozi wa kijiji. Kiongozi wa kijiji utaandika barua kwamba mimi John Pambalu nataka nigombee uwenyekiti wa kijiji cha Mababu. Makamanda Peoples, basi watakwambia hakuna shida, jaza hii form, subiri mchakato utakuja,